Alipoona hawezi kumficha tena, akamtengenezea kisafina, akakipaka sifa na umbo lake la kitoto, akakaa mbali ili aone litakalomkuta yule mtoto. Na tazama, binti Farao akiwa anashuka na vijakazi wake ili akaoge, wakiwa wanapita kando kando ya mto, basi binti Farao akakiona kile kisafina, akaagiza kijakazi wake mmoja akamchukulia kile kisafina. Basi akakifungua, akamkuta mtoto, na tazama, mtoto alikuwa analia. Basi binti Farao akamhurumia na kusema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Kiebrania. Umbo la mtoto likamwambia, niende nikakuitie mwanamke wa Kiebrania aje akunyonyeshee huyu mtoto. Binti Farao akajibu na kusema, enenda. Basi yule kijana akaenda akamwita mama yake na yule mtoto. Binti Farao akamwambia, ninyonyeshee huyu mtoto, nitakupa mshahara wako. Basi mtoto akakua, akampeleka kwa binti Farao. Binti Farao akampokea, akampa jina Musa kwa sababu alimtoa majini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Majina naitwa Samuel Joshua, naenda kusoma kisa cha Yesu. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Bwana kwa Bikira Maria. Malaika Gabrieli alipofika nyumbani kwa Maria, alimpa salamu, akasema, salamu iliyopewa neema ya Bwana yu pamoja nawe. Mariamu akajiuliza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika Gabrieli akamwambia, usiogope. Malaika Gabrieli akamwambia, usiogope, maana umebarikiwa na Bwana. Tazama, utachukua mimba na kumzaa mwana, na jina lake utamwita Yesu. Basi Maria akasema, mimi ni mtakazo wa Bwana, basi iwe kama ilivyosema. Kisha malaika Gabrieli akaondoka. Mariamu akaenda kwa jamaa yake, jina lake Elizabeth, kama neema ya Bwana ilivyomuongoza. Baada ya kufika nyumbani kwa Zakaria, akakutana na Elizabeth. Elizabeth aliposikia sauti ya Mariamu, katoto kachanga kaliruka ndani ya tumbo lake. Kisha Elizabeth akasema, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na uzao wa tumbo lako limebarikiwa. Elizabeth akasema, neno hili limetokeaje? Maana mama ya Bwana wangu amenitokea mimi. Maana sauti hii nilipoisikia kuamkia kwako, katoto kachanga kakaruka ndani ya tumbo langu. Basi siku zinavyoendelea, Zakaria akaja kutoa amri ya kusema kwamba itolewe amri ya kuandika watu wote. Kisha Yusufu na Maria wakaondoka, wakaenda mji wa Nathanaeli kwenye mji wa Daudi, nao wakaandikwa. Siku zinapoenda, siku ya Maria.